Katika mtaa ambao kidogo una maneno mengi ya kisiasa ni huu mtaa wa Mtambaga, na kama mna ambaye huyu ndo injinia wa mradi kwa kata yetu ya Vingunguti, na kwa Mnyamani alipewa mradi wa BAKWATA pale wa barabara mita 500, 400, 400, 500, mita 500, lakini akapewa Vingunguti Kidarajani. Maana yake unaanzia sasa. Changamoto ambayo tulikuja kuipata, mradi huu umeingia matatizo. Jamani, mmenielewa? Lakini sina haja kuwaficha nyinyi ndugu zangu, kama wiki mbili ibidi mimi nisafiri niende Marumbo kweli, na nikaenda kwenye msitu wa Mwenembago. Kwa hiyo niweke wazi tu, ndio maana nikasema nawataka sana wazee hapa, tunachezeana jamani, mmenielewa? Lakini eh? Kwa hiyo ujio wangu mtoe baraka na mkunjue nyoyo zenu, na kama kuna shida mniambie wapi nilipokosea, mimi niwaombeni msamaha, ili mradi nyoyo mfungue, mkandarasi asipate changamoto. Halo? Ala, ukitaka kuanza ujenzi mvua inapiga, hujui imetokea wapi. Jamani, mmenifahamu? Nikaona ile jambo zito nikasafiri kwenda, sina haja kuwaficha, tumechezeana hapa. Kavuruga, sijui upo unanielewa ninavyozungumza hivyo.
Nipo nakusikia vizuri sana.
Haya, huyu bwana juzi anakwambia nimekuja hapa, ghafla naona kama vile kuna kiza fulani kimenipiga hivi, sielewi. Huyu injinia wangu mara jana ananiambia bwana, greda limepata pancha, greda jipya lipate pancha. Mimi kishafika mida saa 9 labda nilale, vinginevyo naweza nikaanguka. Nikaondoka usiku kwa usiku kwenda kwetu, kwenda kule nikapewa maelekezo, ndio nimekuja hapa tufanye kikao. Na nujubu zinasema nisifanye jioni, saa hizi saa 4 ndio jambo linaisha. Ndio. Sababu sio, umenielewa? Sasa nimekuja kwenu Mzee Kavuruga, naomba ridhaa yenu, na kama mna kinyongo magoti hapa kwenu, lengo mfunguke, huu mradi uende. Na mkandarasi ananiambia kama wakikunjua roho muda siku ngapi? Wiki mbili anakuwa, hebu taja kwa sauti.
Wiki mbili.
Anasema ndani ya wiki mbili anakuwa hapa kashaondoka. Jamani, mnanielewa ninachokizungumza? Maana yake atakuwa tayari kashaweka na taa za barabarani. Kule Kombo nilikaa na wazee kama hivi kabla mradi, nikawaeleza. Bahati nzuri wazee wakaniambia tupatie siku hizi mbili ndio mkandarasi aingie, na sisi tutafanya maombi yetu. Leo ukienda kule Kombo, ukipita barabara ile ya Kidarajani, unaweza ukasema sio Vingunguti. Na huyu bwana anachimba mashimo kwa ajili ya kuweka nini? Taa za barabarani. Na barabara yenu hii ndani ya wiki mbili maana yake atakuwa akashamaliza zege na akashaweka taa za barabarani. Jamani, mmenielewa? Mama yangu hapa mke wa Mzee Jogea nilikwenda pale kwake. Bahati nzuri Mzee Jogea hakuwa na makuu. Akaniambia bwana, kama mkandarasi anasema ili hapa kona iwe nzuri na barabara iwe kubwa, basi vunjeni hichi kibaraza. Ila mimi nimeamua kujitolea, baadaye kama kutakuwa na jambo lolote labda na bati mtanisaidia. Kwa hiyo Mzee Jogea alionyesha ushirikiano mzuri sana, na ndio maana nikasema vijana wasiwepo kwenye kikao kwa sababu cha utu uzima. Subirini mkishakuwa na nyinyi mkipigwa misumari ndio mtajua kama huu mji ni mzito. Kwa hiyo mwamba, mada yangu kubwa nilokuja ni hii hapa, tunatokaje?
Kangalia chakula kile kinatoka.